Suluhisho na vielelezo. Na ninatabiri leo nyota wanainuka ndani ya kundi hili. Nyota wanainuka katika jina la Yesu. Strategically kwa ajili ya kunetwork Tanzania, strategically kwa ajili ya kushika East Africa, strategically kwa ajili ya kushika Southern Africa, strategically kwa ajili ya kuinfluence Africa na the gospel of Jesus Christ. Asilimia kubwa ya watu wanaotuzunguka, jamaa zetu, majirani, taifa, bila muombezi, hizi nguvu za giza haziwezi kuwaruhusu waokoke. Ni lazima apatikane mtu atakaye kwenda kutravel, kwenda kuona utungu mpaka hiyo nafsi, nguvu za giza zilizomfunika yule mtu zimwachie, ili injili kija pate nafasi. Injili isipotanguliwa na ministry ya intercession, inazaa dini, inazaa watu dhaifu, inazaa watu wasiodumu katika wokovu. Nikijaribu kufikiria mimi wakati nimeokoka na namna wale wanaume walivyokuwa kiomba mpaka tukaokoka, tunaokoka kwa machozi. Na ukiangalia dunia unasema huenda Yesu anakuja kesho, kwa sababu ya intercession iliyofanywa kabla tujahubiriwa. Kanisa linazaa watu walio dhaifu, watu ambao wanafukuzia mambo ya ziada kwa sababu hawakuzaliwa from intercession, hawakutokana na intercession. Shalamanda la babosaya. Na ndio sababu ninapozungumzia intercession, ayaya, ni mtu kuwa na mzigo wa Mungu. Zekaria 12:10 anasema wazawa wa Daudi na wakazi wa mji Yerusalemu watajaza, nitawajaza roho ya huruma na maombi. Roho ya huruma na maombi. Nao hauwezi kumwonea mtu huruma kama wewe uko chini yake. Ni lazima uko juu na yeye uko chini ndio muhurumie. Yaani haya maombi hau sababu nataka kuomba, yani unaendeshwa na huruma, driven by compassion. Anasema nao watamtazama yeye waliomtoboa, na watamlilia kama mtu amliliavyo mtoto wake wa pekee, na au kama mtu amliavyo kwa uchungu mzaliwa wake wa kwanza. Yaani hii roho ya huruma itatupa maono ya Yesu na mzigo alionao kwa ajili ya dunia. Nisikilize mtu wa Mungu, ukipata mzigo wa Mungu alionao kwa ajili ya dunia, vyote vitakufuata wewe. Yaani mambo yatatendeka katika maisha yako haujawahi kuyaona. Yohana 11:41. Na basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, ninakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43. Alipokwisha kusema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Mstari unaofuata, na huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, Mungu anaita intercessor. Yesu akawaambia, Mungu anaita waombezi. Yesu akawaambia, mfungueni, mfungueni, mkamwache aende zake. Nao kazi ya kuokoa ni ya Mungu. Lakini sikilize, watu wengi wameokoka, wametoka nje, lakini wapo makanisani, lakini bado wamefungwa na sanda mikononi, miguuni, kwenye uso. Bado kuna dalili ya vitu vya kuzimu. Vitu vya kuzimu vingali viko attached kwao. Vitu vya wafu bado vipo juu yao. Mungu anaita watu ambao watasimama katika pengo na wafanye intercession mpaka sanda zianze kutoka. Aya masata lamanda. Ametoka nje, ameokoka, lakini maisha yake hayafanani kama aliyeokoka. Bado mikono yake, he can't prosper. Mikono imefungwa sanda. He can't progress. Miguu yake imefungwa sanda. Mahubiri yanahubiriwa haoni, uso wake umefunikwa na sanda. Until Bwana apate intercessor, watu ambao watajawa huruma wa intercede, kanisa lisonge mbele. Mungu anatafuta intercessor, anatafuta hao watu, hao watu ambao Bwana atawatuma wafungue watu. Watakapokuwa wanaenda kuwafungua, Bwana atawafungua wenyewe. Watakapokuwa wanakwenda kuwafungua,